Unaotolewa kwa ajili yenu. Anamalizia kwa kusema ya kwamba kwa kupigwa kwake Yesu sisi tukapokea uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapofanya meza ya Bwana unakumbuka ya kwamba pale msalabani kwa kupigwa kwake Yesu mimi nilipokea uponyaji. Si kama wengi wanajua hivyo au wanashiriki tu meza ya Bwana kama desturi ya kanisa. Je, unatafakari wewe ambaye ukiwa uuawe, upigwe, utupwe kwenye moto, Yesu akaamua kusimama katikati? Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kufanya. Hata baba yako, hata baba yangu hawezi kufanya. Ni Yesu peke yake aliyeamua kwa mapenzi yake yeye mwenyewe, akasema huyu mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu, huyu mwanadamu ambaye ni kama kondoo iliyopotea, ngoja niende mimi mwenyewe. Na wakati akiwa hai alisema, kisoma katika Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 10, alishasema mapema kwamba yeye alikuja ili wawe na uzima, na uzima usingeupata bila Yesu kwenda msalabani. Na ndio sababu tulikuwa tukiadhimisha Pasaka wiki iliyopita. Hebu tusomee Injili ya Yohana mstari somo wa 28. Mingine mstari nimeiweka pale, anayena kalamu atafaidika, atasoma nyumbani.
Yohana sura ya 10 mstari wa 28, Biblia inasema, nami nawapa uzima wa milele,
Ya, inasema nini? Kupigwa. Yaani alipokuwa msalabani Yesu alisema hivi, yamekwisha. Maana yake anasema mimi nawapa uzima wa milele,
wala hawatapotea kamwe,
wala huwezi kupotea kamwe.
wala hakuna mtu atakayewapokonya
Niseme kwa maneno mengine, wala hakuna mchawi atakaye kupokonya katika nini?
katika mkono wangu.
Katika mkono wa Yesu. Sasa watu mnatuogopaka tuchawi, hata hatuna elimu. Uliwahi kusikia chuo cha wachawi? Hadi mimi nashangaza kweli. Watu ambao hawana hata chuo, hawana hata shule. Hii hapa kuna wachawi. Mlokole unahama, Mluteri Mwangalikani unahama, Mbatisti unahama, eti kwa sababu ya mchawi. Yesu anasema hakuna atakayeweza kukupokonya katika mikono ya Yesu Kristo ikiwa umesimama ukampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unahitaji kujiamini ya kwamba mimi nimesimama, Yesu alimaliza pale msalabani. Ndio maana ninafanya meza ya Bwana, ninakumbuka ya kwamba Yesu alikuja alipe uzima, tena ule uzima ni wa milele. Hata kama nitakufa nitaenda mbinguni, haijalishi wakija wachawi hawataweza, kwa sababu Yesu alimaliza pale Kalvari. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu ya meza ya Bwana. Sasa ubaya wengine wanakunywaga gongo. Unajua ukisoma Injili ya Yohana ya Wakorintho, nimeruka vifungu fulani, yalipojua ya kwamba ni kula na kunywa, yakawa yanakunywa, yanalewa, yanasema ni sherehe ya Bwana, ni sherehe ya Bwana, sherehe ya Bwana. Hata ile Pasaka wameifanya kuwa sherehe ya Bwana. Sasa tunakwenda kwenye Pasaka, mpenzi, tutaonana wapi? Ninagonga, ninapiga na simu, hatutafunga na shule, nitakuja, unisubiri tu, wala usiondoke, wewe andaa nauli. Tutakwenda wapi? Tutakwenda Arusha. Wanatafuta miji mikubwa mikubwa. Hapana, Yesu hakuja kwa sababu hiyo. Yesu alikuja akupe uzima, tena uzima wa milele, wala hakuna atakayeweza kukupokonya katika mikono ya Yesu Kristo ikiwa umeokoka. Watangazie kuanzia ya kwamba wale wanaojipanga mwaka 2023 kuzuia mafanikio yako hawataweza, kwa sababu Yesu amekuweka mikononi mwake. Waambie wala usiogope.
Fulani hivi akawa analia tu. Siku moja Musa alifanya vitu vya ajabu ajabu. Walipofika katika mto, katika bahari ya Shamu, walipoiona bahari, bahati mbaya wakatazama nyuma. Walipotazama nyuma, wakaona jeshi la Farao linakuja, yakaanza kulia, umekuja kutuua Musa, ungetuacha Misri. Oh, unaona tulikuwa tunakula na nyama. Wakati yalikuwa yamechoka, yamelia. Baadaye na Musa naye akachanganyikiwa, akaanza kulia. Ndipo Mungu akamwambia Musa, unalilia nini? Unalilia nini? Nilikuambiaje? Una nini mkononi? Anamwambia Mungu, nina fimbo tu. Ishi. Umesahau hiyo fimbo ilifanya nini kwa Farao? Si yapige maji yagawanyike ili mpite salama. Nikakumbuka ni Musa, nikaenda nikasimama, niliponyosha wala hakuyapiga maji, kunyosha tu fimbo, bahari ikagawanyika. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapolitaja jina la Yesu, tunapouangalia ule msalaba, bahari zinagawanyika, manunguniko yanagawanyika, magonjwa yanagawanyika, kwa sababu Yesu alisema hakuna atakayewatoa katika mikono yake. Jambo la pili liko katika kabla ya kulisema, liko katika Ufunuo, lakini hebu tusome kitabu cha Luka 22 mstari wa 20, halafu nitalisema baadaye. Jambo la pili liko katika damu ya Yesu ambayo ilimwagika. Yesu anasema katika mstari wa, umefika?
Ndiyo.
Soma 20 mstari wa 20.
Luka sura 22 mstari wa 20 inasema, kikombe nacho vivyo hivyo
Yesu akasemaje mwenyewe kabisa? Kikombe nacho alipokichukua
baada ya kula,
baada ya kumaliza kula mkate, akasema, mnakiona kikombe hiki?
akisema, kikombe hiki ni agano jipya.
Haleluya! Hebu mpigie Bwana makofi. Mnakiona ni agano jipya. Ndio sababu Wakristo hatuwezi kubaki agano la kale ambalo watu walisafishwa kwa damu za kondoo. Haleluya! Walipotaka kwenda kwa Mungu wakabeba makondoo na mang'ombe, halafu kuhani anaubeba, anachinja, anakuwa anawapaka damu, anawapaka. No, anasema sasa kuna agano jipya, sio lile la kale tena. Ukiokoka umebeba agano jipya, sema amen. Umebeba mapatano mapya, sema amen. Kwa nini una shida? Mpaka mnanyweshwa maji. Mimi nimetumwa na Mungu, mimi ni nabii. Nabii na Yesu afanye nini? Mimi nimetumwa na Mungu, hizi zabibu ukizila leo unabeba mimba. Zabibu? Hivi Wakristo mmepotelea wapi? Damu hii ni agano jipya, sio agano tena la kale, sio agano la Musa, sio agano la manabii, sio agano la mamitume, sio agano, ni agano jipya. Na ndio maana tunasali Jumapili. Hatuwezi sisi kuwa tunasali kama Wayahudi. Leo niko wazi sana. Wayahudi walikuwa wanasali Jumamosi kwa sababu wanafuata agano la kale, agano la kina Musa aliyesema Mungu ni uwe. Sasa tumfuate huyo? Agano la kale ni la kina Haruni ambao watoto wake waliuawa na Mungu kwenye madhabahu yameleta moto wa kigeni.
Leta ng'ombe 5 ubarikiwe. Ng'ombe hazijui hata Mungu. Waebrania inasemaje?